Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, tunafahamu yuko kwenye orodha ya makamu wa rais wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya vilabu vya CAF na usimamizi wa mfumo wa leseni za vilabu. Tunafahamu hili na ni kuanzia mwaka huu mpaka mwaka 2024. Ipo hivyo na wengi wameweza kupongeza kuhusiana na taarifa hii ambayo ilitolewa kwa siku ya jana, siku ya Jumatano mwaka 2022, ilikuwa ni tarehe 21, na mojawapo ambaye ameweza kuzungumza kwa siku ya leo ni Oscar Oscar. Tunafahamu pia hatua za awali zinamalizika mwaka huu mwaka 2022 za mashindano ya CAF Champions League na hatua ya CAF Confederation. Yes, na mwakani tutaanza kushuhudia michezo ya hatua ya makundi. Yeye Oscar ameweza kushauri, akaweza kuzungumza akasema ushauri wa Barbara akiwa CAF Group A msimu huu liwe la Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, afuna Al Ahly na Young Africans El Ahly kutoka pale nchini Misri. Na Barbara kwenye hili ameweza kuona hii na kuweza kukomenti kwa emoji za kucheka. Hivyo ndivyo ilivyo, na wengi wameweza ku comment pia kuhusiana na ili ambalo limeweza kuandikwa na bwana mkubwa Oscar Oscar ambaye ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania. Na hivyo ndivyo ilivyo. Barbara Gonzalez hivi sasa ameula pale kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF. Tuambie pia kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na Barbara kuteuliwa pale CAF.